Ukae katika kiti chako cha muujiza, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Mungu aliye mwaminifu sana katika ibada hii ya kusifu na kuabudu ambayo ni tarehe 1 Septemba, Jumapili ya kwanza ya Septemba, inapobakia miezi minne tu kabla hatujahitimisha mwaka huu kwa neema ya Mungu. Lakini pia usharika wetu una mavuno, na leo ofisi yangu ya kichungaji imepanga kila Jumapili kuanza masomo ya uwakili kwa ajili ya kujiandaa na mavuno yatakayofanyika tarehe 27 Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo ninawakaribisha tunapoanza masomo ya uwakili, na ninajua Mungu atasema na sisi kujiandaa. Ni shule nzuri. Hakikisha kila Jumapili unapata neema ya kushiriki katika shule hii ya masomo ya uwakili ambaye yatatupeleka kwenye sikukuu yetu ya mavuno. Na neno kuu linalotuongoza katika mavuno ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22. Na Biblia inasema hivi: majira, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Naomba turudie wote, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Na andiko letu ambalo linasimama katika somo ninalofundisha leo ni kutoka kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ule mlango wa 4 mstari wa 13. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 13. Waefeso 4:13. Waefeso 4:13. Biblia inasema hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa amani, nimeuona mkono wako na nguvu zako na uweza wako katika ibada hii. Nimekuthibitisha Imanueli, Mungu uko pamoja nasi. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu, umtukuze mwanao, umwadhimishe Roho Mtakatifu na matendo na karama na matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Upende kusema na ulimwengu waziwazi, unipake mafuta tena, mara hii tena mafuta mabichi yatokayo kwako, kwa neema niseme na kanisa lako tunapojiandaa na sikukuu ya mavuno ya mwaka huu. Sema nasi Mungu wa rehema, utubariki sasa na milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, kama nilivyosema, sharika wetu na kanisa letu la Kiluteri linaadhimisha sikukuu ya mavuno mara moja kwa mwaka. Utapata nafasi sana ya kujiandaa, na pengine nitasema sana juu ya neno kuu, muda wa mbingu na nchi zidumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi havitakoma. Nitapata nafasi sana ya kuzungumza hapo. Lakini wazo kuu tunalopata katika neno kuu linalotuongoza katika sikukuu ya mavuno ya mwaka huu Ni majira yale ambayo mbingu na nchi zidumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma. Na sisi tunapanda na kuvuna katika mambo mengi, lakini kupanda na kuvuna ndani yetu ndio kitu kikubwa zaidi, ule uwekezaji wa ndani ambao ndio ninapenda kuzungumza, pengine iwe hoja yangu ya kwanza katika Jumapili hii ya kwanza ya uhamasishaji wa mavuno. Kwa hiyo nitazungumza juu ya ukuaji, kupanda na kuvuna havitakoma. Na mimi nataka nizungumze juu ya ukuaji. Na hapa nazungumza juu ya ukuaji binafsi. Kwa hiyo kichwa chetu kinachotuongoza asubuhi ya leo ni ukuaji binafsi, personal growth. Ukuaji binafsi, personal growth. Ni jambo kubwa sana na ni falsafa pana sana na ambayo tunahitaji katika maisha yetu kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Ni rahisi kusikia mtu mmoja akisema huyu jamaa ana mambo ya kitoto. Ana mambo ya kitoto kwa sababu ndani hakuna personal growth, hakui ndani. Tunavyo vitu vingi vinavyotuandaa kukua: shule za chekechea, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, training mbalimbali zinazotusababisha tukue ndani. Lakini kule ule ukuaji ambao tunazungumza hapa, ni lazima utumie nafasi ya kwako binafsi ya kuinvest ndani yako ili uone kama kuna kitu ambacho kinakuwa ndani yako. Hiyo karama kama ipo ndani lazima ikue. Hiyo huduma kama iko ndani lazima ikue. Hiyo akili ya kibiashara kama iko ndani yako lazima ikue. Kama ni taaluma lazima ikue. Lazima ikue. Na lazima ndani uongezeke. Inawezekana tukaona miti ikiongezeka, tukaona wanyama wakiongezeka na vitu vingine vikiongezeka, lakini je, umeongezeka ndani? Hebu nimwambie jirani yako, umeongezeka ndani? Unakuwa au umedumaa? Ngoja nikwambie, Biblia inasema mpenzi, na ufanikiwe kwa kadiri ya roho yako ifanikiwavyo. Kama kuna jambo ambalo linapaswa kutokea kwenye maisha ya mtu ni ukuaji binafsi, na ni investment kubwa ya muda mrefu. Ukuaji binafsi unaheshimika sana dunia nzima. Watu wanaangalia namna gani huyu mtu amekuwa matured enough katika taaluma, amekuwa kiasi gani kitaaluma. Kuna watu wanaweza wakawa na taaluma, lakini kadiri siku zinavyokwenda, badala ya kukua kitaaluma, wanazidi kuwa maamuma. Wanazidi kuwa maamuma. Yaani badala ya kukua kitaaluma, unazidi kuwa maamuma. Unakuwa kama wale watu ambao tunasema ni lay person. Unajua tunaposema lay person, kila mtu ni lay. Nikienda kwa madaktari, mimi naonekana ni mlay, lay person kwa sababu mimi sio personal au sio medical personnel. Nikienda kwa mainjinia naonekana lay kwa sababu mimi sio engineer personnel. Nikienda kwa wafanyabiashara pia naweza nikaonekana lay kwa sababu mimi si mfanyabiashara personnel. Na ninyi pia ni walei. Tunaposimama kwenye theolojia, mimi na mchungaji Profesa Mwakagali na wachungaji wengine, tunawaona wote walei, mko nje ya professional yetu ya theolojia. Lakini swala la msingi ni namna gani basi tunakuwa katika theolojia, namna gani ndani yetu kuna kuongezeka. Na ni maombi yangu katika ibada hii ya kwanza ya uhamasishaji wa mavuno ya mwaka huu, na leo ikiwa ni siku ya kutoa sadaka ya fungu la 10, Mungu atupe neema ya kujua namna ya kukua ndani na ni kwa nini tunakuwa ndani. Kwa nini ndani yako lazima ukue? Labda nizungumze taratibu. Ukuaji wa ndani unaenda taratibu. Kuna watu ambao wanaenda very slow. Alafu kuna wale ambao wanalazimika kukua. Kuna wale ambao mbingu zinawalazimisha wakue. Kwa mfano, Ilimgharimu miaka 40 Musa kukaa katika nyumba ya Farao. Akakaa pale kwa miaka 40. Akasoma elimu ya Kimisri. Lakini ilimgharimu miaka mingine 40 ya kulazimishwa na kusimamiwa na mbingu ili ndani akue. Akaenda katika jangwa akikimbia kesi ya mauaji huko Misri. Akaenda katika jangwa, na Biblia ninayosoma inaniambia alipofikia miaka kwanza, alipofika miaka 40 ndani alikuwa. Biblia inasema alipoenda katika kuwaendea Wayahudi na Waebrania kwenye matofali, ndipo Musa alipokuwa mtu mzima, akakuwa ndani. Akajua na kutambua ya kwamba yeye sio Misri lakini ni Mwebrania. Akaanza kuwahamua Waebrania, akaamini amekuwa. Lakini katika ukuaji wa ndani, kiwango cha kufikia cheo cha kimo cha Kristo. Nazungumza nini? Kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndani yake Mungu alikuwa amepanga awaokoe wana wa Israeli. Yeye akaanza kupigana na mtu mmoja mmoja, akamuua Misri. Ikaonekana growth yake bado ni kidogo. Mungu akamfanyia transfer ya mahali pa kujifunza, aende jangwani. Kuna wakati mwingine unaweza ukapitia kesi, ukapitia majaribu, ukapitia mateso kazini, vikao vya kukutosha. Usiogope, ni growth, unakuwa. Haya, wachache wamesema amina. Na mimi nataka nikwambie, hakuna namna unaweza ukakua kitaaluma na kwenye nafasi kama wengine huko kazini hawajainuka kinyume chako. Wanasaidiaga sana makuzi, yaani wanasaidiaga sana. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu yatokee ili ufike mahali fulani ambako unapaswa kwenda. Kuna kiwango cha nidhamu lazima ufike. Kuna kiwango cha kuheshimiwa na kujiheshimu lazima ufike. Na hakuna namna nyingine unafika. Mungu anaweza akaleta crisis. Na Mungu aliachilia crisis katika maisha ya Musa. Akajikuta ghafla bin vu ana kesi ya mauaji, na Farao akamtafuta ili amuue, akakimbia porini, akaja akakaa katika nyumba ya mkwewe kwa miaka mingine 40 katika nyumba ya kina Sipora. Na Biblia inasema ikatimia miaka 80. Angalau Mungu akaona Musa amekuwa ndani, akamtumia, akasema naye katika kijiti kilichokuwa kinawaka bila kuteketea. Na ndipo akaenda kwenye majukumu ya kutimiza sense of purpose, kusudi la yeye kuwepo juu ya uso wa nchi. Alikuwa amekuwa ndani. Sasa kuna watu wanalalamika hapa, na mimi nataka nikwambie, Mungu hataruhusu kitu kitokee cha maana kwenye maisha yako kama hujakuwa. Jitahidi tu kukua ndani kila mara. Yaani jitahidi kukua. Usirudie mambo ya kipuuzi yale ya mwaka jana ni yale yale unarudia. Yaani hautokagi. Kuna wengine hata Mungu anawapitisha lakini haoni, hakuna changes. Ubadilishi mindset yako. Hakuna kiwango cha discipline. Yaani ulivyokuwa na uenda wazimu wa mwaka jana na mwaka huu nao, na huu ni mwezi wa 9, hata hakuna kitu kinatoka ndani yako. Umetia mgomo wa kubadilika. Ni nini kinachokushikilia hapo? Labda nitakufundisha taratibu utaweza kuelewa kwa nini tunazungumza juu ya ukuaji binafsi, personal growth. Na kuna watu wengine ambao wamekuwa mpaka mtu anasema, jamani, huyu jamaa alikuwa mropokaji kweli, lakini siku hizi ametulia. Huyu jamaa alikuwaga mbea nipashe, lakini siku hizi ameokoka. Huyu jamaa alikuwa kiguu na njia, lakini siku hizi amebadilika. Huyu mtu alikuwa mlevi baa, anahama baa hii kwenda baa nyingine, lakini sasa hivi tunamuona ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Kuna ukuaji umekuwa ndani. Kuna mtu ambaye alikuwa ana spend money, alikuwa anatumia fedha sana. Yaani ni matripu ya Dubai, matripu ya Ufaransa, matripu ya Zanzibar, sijui wapi huko, yasiyokuwa na maana. Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi Tanga, alafu ikifika jioni anatafuta washikaji, Anakodisha ndege ya kukodisha kutoka Tanga. Inaitwa ndege kutoka popote pale inapoweza kupatikana, mandege ya kukodisha. Alafu anaondoka na washikaji Ijumaa, anakwenda Zanzibar, anatulizana mpaka Jumapili usiku, anarudi zake. Ana hela za kurithi, alafu zilikuwa ghafla zikakata, akajikuta hana mahali pa kwenda. Lakini na yeye akagenerate magonjwa ndani yake, maana yake alikuwa anakunywa pombe too much. Kwa hiyo akajikuta muda mrefu hospitali. Na kwa neema ya Mungu nikapita kwenye huduma ya kichungaji, nikakutana naye akiwa hospitali. Akanieleza, akaniambia, mchungaji, ukiniombea nikatoka kwenye hichi kitanda, nitaachana kabisa na tabia nilizokuwa nazo. Nilikuwa nabeba washikaji, nilikuwa nafanya ufuska kwenye maisha yangu. Naomba Mungu anipe nafasi tena nyingine. Nikipona katika hili, nimejirekebisha. Na mimi nikakumbuka andiko lililoandikwa katika kitabu cha Ayubu. Biblia inasema, maana Mungu atamtia adabu mkorofi kitandani. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ayubu. Mungu atawatia wakorofi adabu kitandani, awalaze hapo kwa muda. Lakini yote ni ukuaji binafsi. Baadaye kwa neema ya Mungu alipotoka kwenye ile operation salama, oh my God, navyoongea na wewe ni mzee wa kanisa na saizi yuko kwenye ibada, anahangaika na kazi ya Mungu, anamtumikia Mungu. Ungempigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. Personal growth. Personal growth. Ukuaji binafsi. Kuna watu hawakui katika maisha yao. Hawakui. Hawaongezeki kifikra, kiufahamu, kiuchumi, kifedha, kipawa, karama, huduma. Na mimi kama kuna jambo ninalowaomba washarika wa usharika wa Kijitonyama, nimekuwa mchungaji wenu. Hakuna kitu kinachomuuma mchungaji kama mzazi na kama baba kuona watu wake hawakui. Yaani hawakui. Nilivyowakuta ni hivyo hivyo. Maisha ni yale yale. Design ni zile zile. Yaani hakuna ukuaji wa kitu chochote ndani. Hapana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Nguvu ya kukua iko hapa. Labda ulete kiburi. Lakini nguvu ya kuongezeka, personal growth. Personal growth, au labda ningesema parish growth, ukuaji wa usharika. Usharika huu unakuwa. Tunaongeza mahema kila siku, mahema kila siku. Na kesho mtaongeza tena. Nilikuwa nawaona pale walipofika pameshajaa. Eti leo si pamejaa mpaka kule. Hapo palipoongezwa leo pamejaa. Sijajua mwezi ujao na mpaka mwaka ujao itakuwa. Lakini huko walikuongeza, walikofanya hiyo team Agasti hapa. Mimi sinawaona watu kumejaa. Na upande ule kule kumejaa mpaka mwisho kumejaa. Kwa nini? Ukuaji wa usharika ni dhahiri. Kama pana neema ya kukua kwenye madhabahu hii, nataka ikue na kule nyumbani kwako na kule ofisini kwako, na wewe mwenyewe ukue na kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani unajua ukikua ndani, hata uwezo wa kutoa sadaka, kiwango cha utoaji wa sadaka yako unatoa kulingana na ukuaji wa ndani, namna ulivyoelewa. Na mimi nataka niwaambie jamani, ninatumika hapa kwenye madhabahu hii kwa machozi mengi na kwa maombi mengi na kwa kujituma sana, lakini ninakuomba usidumae. Usidumae kifikra, usidumae kwenye kuthinki, usidumae kiroho, usidumae kiuchumi, usidumae. Lazima uwe na personal growth. Lazima ukue. Lazima ukue. Na usiogope katika kukua. Na kuna wakati mwingine unaweza ukaondoka hapa kwenda mahali pengine, ni kwa sababu tu Mungu anataka ukue. Alimtransfer Musa kwa miaka 40.
Akamtoa eneo moja kwenda eneo jingine. Transfer ni kwa ajili ya kukua, ni kwa ajili ya ukuaji. Hata mimi nashukuru transfer ya kunileta hapa kutoka Kariakoo kuja hapa. Nimekuwa. Nimekuwa. Ule mwendo wangu ulikuwa naenda nao wa kimachinga, sio mwendo naenda nao hapa. Kijitonyama sio mahali pa kwenda ovyo ovyo. Nilibadilisha step. Lazima uende kivingine. IQ, jiografia, mahali pana kusababisha ukue ndani. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Mwambie jirani yako ukuaji binafsi. Watu wengine wanataka kukua kiuchumi na kifedha, lakini ndani hawataki kukua. Utakufa. Tukikupa hela zitakuehua, yaani utakukuta jalalani. Wengine tutawakuta kama nyie Wachaga, utawakuta mko njiani kule Wami, mnapanda nyumbani kwa mguu. Nini na hela? Yaani unakutana na mtu amechizika. Mimi nilikuwa nafanya biashara Arusha, kwa na maduka ya nguo. Nilikuwa nachukua nguo kutoka Bangladesh. Na duka langu lilikuwa pale mtaa wa Bondeni, nilikuwa na maduka 7 hapo Arusha. Sasa kukatokea mimi nilikuwa na shida, najenga nyumba yetu kijijini, na nimeomba sana Mungu aniletee hela. Ikatokea tu ghafla nikiwa dukani wakati wa karibu na Christmas, tarehe 20 hivi karibu na Christmas. Na nimekaa pale, mimi nilikuwa na deal na majinsi, nguo zinazoeleweka, na ma-t-shirt na vitu vya kulipuka. Sasa ilikuwa very classic. Ghafla nikaona mapikipiki yamepaki pale, yametoka Mirerani. Nguo zangu mimi nilikuwa ninauza shilingi labda wakati ule 2000, 3000, 5000 ndio ilikuwa nguo ya ghali zaidi that time, miaka hiyo ya 90. Sasa na Mchaga ninajenga kijijini, nataka hela, ndio nilikuwa nataka hela za jumla, sababu nilikuwa nimejenga nyumba ya mama yangu na baba yangu, nilikuwa nataka kuipaua. Na unajua paa ni kama unaenda kununua suti, ni mbao, misumari na mabati. Huwezi kusema unaenda taratibu kama unaenda kwenye lenta, no. Sasa nimeomba sana Mungu anipe pesa. Ghafla wakaja mapikipiki, nipaangalia yametoka Mirerani. Wakaingia wahuni pale, wamechafuka ulanga, wamepata hela ya Tanzanite. Wakauliza kwanza wakafika, mmoja akanipiga na milioni 3 pap hapo mezani, Mchaga. Na duka nafanya biashara. Akaniambia sitaki change, nataka nguo. Nikajiuliza 5,000 5,000 na 2,000 2,000 mpaka milioni 3 ziishe, sili duka lote na fuso wanakuja kuchukua. Alafu wanazungumza, wanapiga makelele hapo nje. Yaani nilitumia chini ya dakika 3, nilikuwa nimeweka lebo kwenye zile nguo, nikachomoa lebo zote within a second. Ungetaka Bwana Mungu akuletee nini? Gunia la chawa. Sasa wakawa hapo, mmoja ameweka milioni 3, mwingine akaweka milioni 5, mwingine akachukua burungutu la milioni 10 akajifuta jasho hivi. Anasema hii nimeteseka mno wao huko Mrerani, hii nafuta jasho baba na hela naumwa. Akafuta hivi. Fu. Alafu akatupa kule dukani na mimi nikapokea katika jina la Yesu, nikahifadhi. Sasa kadiri unavyomwambia jinsi hii ni ya milioni 1 ndio anaona ya thamani. Ukimwambia ya laki anaomba, anasema hizo nguo sivaage, nirudishie hela yangu nikatafutie mahali pengine. Hivi nifanye nini jamani kama Bwana amenionekania?
Huku na nyumba kijijini inanisubiri kupaua, alafu natoka kwenye umaskini. Nikamwambia Bwana, haya ndiyo yale maombi niliyokuomba, utaniletea na imeandikwa utaniinulia watu kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nilikusanya zile hela na kusanya na shindilia kwenye Marlboro. Nikawapa nguo wanazotaka, ipi, hivi, hivi, mikanda, sijui nini. Mkanda mmoja 500,000, mimi nauzaga shilingi 500, wao 500,000, sawa. Wakabeba. Walipomaliza wakawasha mapikipiki yao, kila mtu ana mafurushi yake. Kuja kuangalia wameniachia karibu milioni 30 zinaenda milioni 40. Ayo my God, oh my God, oh my God. Muda wa mbingu na nchi zidumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma. Sasa nikajiuliza, wakirudi kama kuna kitu wamesahau, wakifika njiani wakakumbuka. Hivi kama umeshauza milioni 35 na we duka langu kwa siku lilikuwa halijawahi kuuza shilingi milioni 10, unahangaika nini kufunga duka? Si unaondoka? Nikafunga duka, nikasema yebo. Sio tu kufunga duka, nafunga duka naenda Marangu, natoka Arusha naenda Marangu kwenda kutafuta mabati. Kaondoka, kaenda nikanunua mabati, nikanunua vitu, nikanunua nyumba, kila kitu nikaacha hapo, mafuta yanaendelea. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili nikaenda kwenye ibada, nikapeleka na sadaka yangu ya fungu la 10 huko kijijini. Jumatatu nikarudi kazini kwenye biashara. Nikaenda sana, nasema watakuja au hawaji? Hawajawahi kuja mpaka kesho. Lakini ilikuwa ni mafuriko ya hela mji wa Arusha. Nikiwa pale, mmoja sitaki kumtaja, manake anaweza kawa mjomba wako au shangazi yako, akapanda juu gorofani kila siku asubuhi kwa siku kadhaa, anatupa hela. Tupa hela nyingi nyingi, tukampatia cheo cha askofu sisi wakazi wa Arusha. Bahati nzuri wale waliokuja dukani kwangu nilikuja kukutana nao baadaye, zile hela zao wamezipata kweli, wamekaa Mirerani kwa muda, lakini kama hawana personal growth, hawana ukuaji wa ndani, vile vitu ni vya siku tatu hivyo, wanaweza kufanya hivi hivi zikaisha. Baadaye nakutana nao tena wamefilisika kabisa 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 kabisa. Kwa nini? Ndio ile nilikwambia, ukipata fedha na kama hauna personal growth, hauna ukuaji wa ndani, nothing done. Hakuna kitu unaweza kufanya. Na mimi nakumbuka nilikuwa Arusha, nilikuwa naona vituko vingi. Kila mawe yakitoka huko Mirerani, mji wa Arusha umazima, na watu wanatumia fedha na kutupa fedha huko kwa huko. Kwa nini? Ni ukuaji wa ndani. Mtu aliyekuwa ndani. Kuna watu wanashindwa kuishi kwenye taaluma, kwenye siasa, kwenye wito, kwenye karama, kwenye huduma. Ukimwambia anakuambia napenda hii huduma, lakini shida yake hajakuwa ndani. Na Biblia inasema kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mimi nafikiri na ushauri wangu ni huu: jitahidi kila mara kuona ni namna gani unakuwa kila siku itwapo leo. Na wakati mwingine kufanya personal critical evaluation, nimeongezeka kifikra kiasi gani au ninakufa kifikra kiasi gani. Sasa Mungu asingeweza kumpa Musa jukumu la kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka amehakikisha ukuaji wao wa ndani wamekuwa kwa kiasi gani. Sasa kuna mambo machache ya haraka ambayo tunasema kwa nini personal growth? Why personal growth? Kwa nini ukuaji binafsi? Kwanza, kuna uwezo mkubwa ndani yako usioujua. Hiyo ni pointi kubwa sana kwenye maisha yako. Kwanza, kwa nini ukue ndani? Ni kwa sababu kuna uwezo Kubwa sana ndani yako ambao haujui. Una uwezo mkubwa, kama unaandika andika hivyo. Kuna uwezo mkubwa ndani yako usioujua, na unaweza ukajua pale ambako unakuwa ndani. Ukuaji binafsi unakuonyesha wewe u nani. Wakati mwingine tunasema ile taswira ambayo nimehubiri mara nyingi, kujitafuta na kujipata. Na ukijipata unajipata kwamba wewe ni nani. Labda pengine utasoma pamoja nami kitabu cha Hajiri, ule mlango wa 21 mstari wa 14 na wa 21. Hajiri mlango Mwanzo mlango wa 21, kitabu cha Mwanzo mlango wa 21. Nataka kuangalia habari za Hajiri, Mwanzo 21 14 mpaka 21. Biblia inasema hivi, Mwanzo 21. Labda usome pamoja nami kwa haraka tu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka ule wa 10 na mpaka wa 21. Nitasoma mistari michache. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaaza sauti yake akalia kutoka mbingu, akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinulie kijana, ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Nataka kuishia tu hapo. Hii ni safari ya Hajiri. Nazungumza juu ya uwezo ulio ndani yako usioujua. Hajiri yupo katikati ya jangwa. Maji ya chupa yameisha. Maji ya kiriba yameisha. Halafu anamuona mtoto wake Ismail anakufa kwa kiu, akamtupa. Mwendo wa mtupo wa mshale kama mita 100. Akasema nisimuone mwanangu akifa. Lakini akalia, akaomba, akaomba. Kwanza acha nikwambie, hakuna mahali ambako panasababisha ukuaji wa ndani ya mtu au ukuaji wa ndani ya mtu, personal growth, kama kuhudhuria kwenye ibada. Kanisa, ibada, kusali, kuomba kuna inua sana na kunasababisha sana ukuaji wa ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Hajiri akalia. Lakini hebu tuangalie mambo machache hapa kwa haraka. Kwanza kabisa, maji ya chupa yaliisha. Kwenye chupa ambayo alipewa na Ibrahim, maji yakaisha. Yale maji yakaisha. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaisha kwenye maisha kwako. Kazi ikaisha, nafasi ikaisha, cheo kikaisha, mtaji ukaisha, mahusiano yakaisha. Lakini yanaisha kwa sababu ya personal growth, kwa sababu ya ukuaji wa ndani. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka kukupeleka. Ndio maana Biblia inasema hivi, mlango mmoja ukifungwa kwenye maisha yako, Mungu atafungua milango saba. Problem watu walionayo, wanaangaliaga ule mlango ambao umefungwa, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Mtu mmoja akaondoka kwenye maisha yako kwa kiburi, Mungu atakuletea wanaofaa zaidi saba, wa maana zaidi kuliko yule ambaye ameleta kiburi mbele yako. Mungu anao watu.
Mungu ana watu. Elia alifikiri hakuna watu. Mungu akamwambia, nimejisazia watu 700 wasiompigia Baali goti. Nina watu. Mungu ana watu. Sasa kuna mambo gani yameisha kwenye maisha yako? Kama kuna jambo limeisha, ujue kwa hakika sana unaenda kwenye economic shift. Usiogope. Ni trust fulani imeisha kwa watu, ni hiki kimeisha, don't worry. Kuna mahali ambako Mungu anakupeleka. Na kama nilivyowaambia, economic shift iko pale kama sheria ya asili. Jambo moja Mungu analiruhusu liishe, jingine linaweza likaisha kwa machozi. Hajiri chupa iliisha, akatupa na mtoto. Mtoto akalia, mama akalia. Na kuuliza leo unayesikia na unapojiandaa kutoa mavuno ya mwaka huu, ni jambo gani ambalo limeisha kwako lakini likaisha kwa machozi? Nini? What is that? Nini ambacho kimeisha kwako kwa machozi? Na unasikia hii imeisha kwa machozi ndani yako. Personal growth, ukuaji binafsi. Hii hoja ya ukuaji binafsi ni hoja ambayo Mungu atanipa nafasi ya kuiandalia semina kabla mwaka huu haujaisha. Lakini ni mada pana kuliko unavyoweza kuzungumza. Hayo makofi hayatoshi au nisifundishe? Personal growth, ukuaji binafsi. Biblia inasema Hajiri alipotupa mtoto. Nimesema kwa nini ukuaji binafsi? Ni kwa sababu kuna uwezo mkubwa ndani yako usioujua. Biblia inasema Mungu akamfungua macho Hajiri, akaona chemichemi katikati ya jangwa. Alipokuwa pale hakuona hiyo chemichemi, kwa kuwa alikuwa hajakuwa ndani. Lakini Mungu aligusa macho yake akaona. Hiyo ni personal growth, ni ukuaji wa ndani. Ukuaji wa ndani ukiwa nao unakuenlight, unakupa vision, unakusababisha uone mahali ambako wengine hawaoni. Unaweza ukakaa mahali haukuona, lakini ukuaji wa ndani ukafungua macho yako ukaona. Sasa wale ambao wana experience ya kukua watafahamu kwamba ukuaji wa ndani ndio unasababisha mtu akija mahali paliposhinda mtu mwingine, yeye akija anaweza kupaendeleza. Unasikia watu wanatoka nje kuwekeza Tanzania. Usifikiri wanakuja na kitu kingine, wanakuja na personal growth ndani wamekuwa. Jiografia ni hii, nchi ni hii, hapa. Alikuja mtu mmoja kutoka Ulaya huko, sikumbuki nchi gani alitokea, Hans Meyer. Akakutana na Mchaga mmoja anaitwa Lauo. Lauo akampandisha mlima Kilimanjaro kama tour guide. Dunia ikaandika historia, aliyegundua mlima Kilimanjaro sio Lauo, ni Hans Meyer. Kwa nini Hans Meyer? Personal growth. Mchaga alikuwa anahangaika sasa. Yeye anaulizwa kwanza, hapo ni wapi? Anasema mnaitaga hapo nini jamani? Kilimanjaro. Kilimanjaro. Yaani Kilimanjaro maana yake ni kwamba ni kitu kinachoshinda safari ndefu. Kwa hiyo ukitokea safari ndefu hiyo charo, yani huwezi kuendelea mbele, kuvuka huo mlima uende ng'ambo ya pili. Hans Meyer akasema okay, Kilimanjaro, Kilimanjaro. Na mtu mwenye personal growth anaweza kutamka neno likawa na leseni. Alipotamka Kilimanjaro mpaka kesho, na mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini by the way Kilimanjaro. Na mitihani yote tuliyokuwa tunakaririsha, maana yake unajua elimu zetu za Kiafrika za kukaririsha mlima mrefu zaidi kuliko milima mingine Afrika, Kilimanjaro. Lakini nani aligundua mlima Kilimanjaro? Huyo mzungu na sio Mchaga ambaye ni Lauo. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema Personal growth. Uko mahali ambako unataabika. Unafikiri kwamba hapana fursa hapo ulipo. Unafikiri taaluma yako ni mbaya kiasi hicho cha kuichukia. Unafikiri ndoa yako ni mbaya kiasi hicho, kiasi cha kuichukia kiasi hicho. Unafikiri elimu yako ni ndogo kwa kiasi hicho. Never. Ni kwa sababu hauna personal growth. Umekosa ukuaji binafsi. Ukikua utaacha ujinga. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Ukikua utayaacha. Utajua kwamba hapa nilipo Mungu amenipa neema. Lakini pia ukiwa umekuwa ndani unaweza kuvumbua vitu kilicho pale. Palikuwa pana kisima cha maji, palikuwa pana chemichemi ya maji. Na Hajiri alipofika pale kwenye chemichemi hakuona, kwa sababu huwezi kuziona na kuzitambua fursa mpaka umekuwa ndani. Haiwezekani ujue hapa pana kitu gani mpaka umekuwa ndani. Mabibi na mabwana, Biblia inasema badala ya chupa ya maji yaliyoisha, Mungu alizibua chemichemi ya maji. Alimruhusu Hajiri akaona chemichemi ya maji. Ni maombi yangu, imebakia miezi 4 kabla mwaka huu haujaisha. Yule Mungu aliyemgusa Hajiri, hata kama unatembea kwenye jangwa la kiuchumi, jangwa la kifedha, jangwa la kiroho, haijalishi unapitia kwenye jangwa gani, yule Mungu aliyeruhusu macho ya Hajiri akafunguka, akakuwa ndani, akaona chemichemi katikati ya jangwa, na awe Mungu wako hivi leo ndani ya hii miezi 4 kabla mwaka huu haujaisha, Mungu afanye kitu katika maisha yako. Washindi waseme amina, halafu angempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Unaweza ukaimba kwaya, kwenye kwaya kukageuka jangwa, na kwaya inaweza ikawa jangwa baya mno kwa sababu hakuna new idea. Yaani hata watu wanasema sasa tumechoka, maana mambo ni yale yale, ni yale yale tu, ni yale yale, nyimbo ni zile zile, ufunuo ni ule ule, step ni zile zile, mimi basi. Lakini kuwe na growth kwenye kwaya, utaona kwaya inaongezeka, utaona watu wana join, utaona watu wanaenda. Maombi yangu ni kuwaombea Mungu awasaidie vikundi vya usharika huu wa Kijitonyama. So toba toba Kariakoo. Kijitonyama. Kijitonyama. Mungu awasaidie muwe na new idea. Kwaya kuu siku nyingine wananiambia tunaenda kutembelea vituo. Hizo ni new idea. Tunaenda kufadhili hiki. Hizo ni new ideas. Tuna mpango huu na mpango kukua ndani. Hallelujah. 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 Lakini kuna watu ambao kwa kweli unakutana naye mwaka jana, unakutana naye mwaka juzi. Ninamshukuru Mungu sana. Tangu nimepangwa katika usharika huu, kuna watu niliwakuta level fulani, lakini leo wana level nyingine. Hao ndio ninaowajua, ninawafahamu. Walikuwa na level fulani, saizi wana level nyingine, ninawaombea. Lakini kama kuna waliobakia kama jiwe, ninawapa miezi 4 kuanzia hii Septemba mpaka Disemba ubadilike. Na this is the September to remember, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Unamhitaji Mungu katika maombi yako. Unajua Hajiri alibaki pale pale jangwani. Kwa nini? Alikuwa na uwezo asiojua. Na hakuna kitu kibaya kama kuwa na uwezo usiojua. Gideon alikuwa na uwezo asiojua. Musa alikuwa na uwezo asiojua. Hajiri alikuwa na uwezo asiojua. Elia alijilaza chini ya mretemu ili afe. Ndani yake alikuwa na uwezo ya kwamba hakupaswa kufa. Alikuwa na uwezo asiojua. Petro alimkana Yesu mara 3. Alikuwa na uwezo asiojua. Namna gani wewe kwenye maisha yako? Petro miongoni mwa watu walikuwa na personal growth kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya ni Petro. Kutoka mvuvi wa samaki mpaka kuwa first bishop, askofu wa kwanza wa kanisa. Fikiri umuondoe mtu feri alafu aje kuwa mkuu wa kanisa. Can you imagine? Ni level ya namna gani? Kutoka kwenye kushindwa kukemea pepo. Petro kuna siku aliletewa mtu ana pepo, kemea kemea na wewe.
Haikutokea chochote. Lakini alipoenda kwenye personal growth, ukuaji wa ndani, ilifika mahali Petro kivuli chake, akipita mahali kivuli chake tu, mapepo, magonjwa, watu wanapona. Kwa nini? Amekuwa ndani. Kuna vipawa vingi vimedumaa, kuna karama nyingi zimedumaa, kuna watu wana nafasi kubwa wamedumaa ndani, hawakui, hawaongezeki. Mungu akupe neema na uwe na faragha na muumbaji wako katika mavuno ya mwaka huu. Mungu akupe neema. Haleluya. Jambo la mwisho ambalo ni la pili, utajuaje uwezo ulio nao? Utajuaje uwezo ulio ndani yako? Hajiri nimesema habari zake, Sara nimesema habari zake, Ibrahim alikuwa hajui. Lakini utajuaje uwezo ulio ndani yako? How? Unawezaje kujua? Kuna namna nyingi, lakini mimi nakupa moja tu na muda wangu umeisha. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 15 mstari wa 8. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 8. Mwanzo 15 mstari wa 8, Biblia inasema hivi. Ibrahimu akasema, "Ee Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Nitapataje kujua ya kwamba nitairithi?" Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akawapatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue kwa hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, na watawatumikia wale wao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Baadaye moto ukashuka ukairamba ile sadaka. Nachotaka kukuangaliza hapa ni kwamba kwa njia ya sadaka ukuaji. Ibrahimu anasema, nitapataje kujua ya kwamba ninakuwa kiwango cha kumiliki nchi hii ya Wakanani? Nitawezaje kumiliki kiwango? Unajua katika kitabu cha Mwanzo tumeumbwa katika kumiliki na kutawala. Sasa namna gani unawezaje, utajuaje uwezo ulio ndani yako? Ni kwa njia ya sadaka. Na hakuna namna unaweza ukatoa sadaka kirahisi. Nisikudanganye. Leo ni fungu la 10. Angalia tu kama unatoa kirahisi. Kwanza leo katika fungu la 10 angalia kama ni fungu la 10 kamili au ni fungu kamili ambalo umekutana na bahasha. Umetoka hata nyumbani, hauna hata habari kama leo kuna fungu la 10. Hauna hata habari. Umekutana na bahasha hapo na umeshaipokea na umeshatia jero. Watu wa Mwanza wanasema ushatiamo jero. Kutoa sadaka ni vita. Kwa nini? Kutoa sadaka kunafungua ndani. Kazi ya sadaka ni kumfungua mtu ndani, anakuwa ndani. Anakuwa ndani katika kumjua Mungu. Na kwa kuwa Biblia inasema sadaka, Biblia inasema Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, nimejua sasa wewe unanicha, unamcha Mungu na unalicha jina langu. Kutoa sadaka ni kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na maarifa ni personal growth. Hayo makofi mpigie Mungu yanayoeleweka. Piga tena haleluya. Maarifa ni personal growth. Unapata maarifa namna gani hiyo biashara yako itengeneze vizuri. Unapata maarifa namna gani huduma yako iende. Yale maarifa anasema okay, sasa ibada ya Jumapili badala ya kuanza saa 1 inaanza saa 11 na nusu.
kwa ajili ya watu wahudumiwe. Ni kuongezeka kimaarifa, ni kuongezeka katika huduma, ni kukua katika huduma. Kwanza vijana wenye karama na huduma zao zitumike to the maximum. Wajue siku ya Jumapili tunatumika kanisani. Kuna ukuaji. Ukuaji. Sadaka. Leo wangapi leo wamefurahia sifa za ibada hii? Unafikiri ni bure? Mimi nimetoa sadaka. Sharika wetu wa Kijitonyama tumetoa sadaka. Tumewapeleka hawa jamaa retreat siku nzima. Tumekaa nao kule Katoliki Bagala Mission. Nafikiri wameimba bure hao. Tulikaa nao, waulize habari ya huko. Waambieni kwa ya uinjilisti, si majirani zenu hapa. Waambieni shughuli ya huko ilikuwa sio ya hapa. Ilikuwa ni shughuli nzito. Lakini tulikaa nao kwenye faragha. Kwa leo walivyoimba hawana stress. Pigie Bwana makofi mengi yanayoeleweka, haleluya. Ndani yao kumekuwa, ndani yao kumeongezeka. Lakini ilibidi usharika tutoe sadaka. Na Jumapili iliyopita nakumbuka tuliweka chombo cha sadaka hapa. Tukaondoka nao, tukakaa nao. Tukawaambia kwani ninyi hamwezi kuongeza zaidi ya hapo? Lakini leo wameonyesha personal growth. Wameonyesha kukua. Wako hapa tangu saa 11:30 na hawajachoka. Na wamependeza na sare zao kama masista wa shirika la Mtakatifu Teresia. Haleluya. Wapigieni tena makofi ndugu zetu wa praise team. Haleluya. Kwa hiyo utoaji wa sadaka unasababisha ukuaji wa ndani, ukuaji wa kifikra. Unaweza ukafunguliwa kupitia sadaka. Nasema mchungaji, unasemaje? Nilimsimamisha dada mmoja hapa anaitwa Furahisha Mahenge. Wangapi wanakumbuka yule dada aliyesimama hapa? Furahisha Mahenge. Na sijui kama kwenye ibada hii leo yupo au yuko China, sijui. I don't know. Lakini anasema alikuja kwenye ibada, ni siku ya kusifu na kuabudu, anakaga pale. Hajawahi kutoa sadaka. Siku ya fungu la 10, ana 10,000, anatoka nje kwenda kununua maji apate change. Ndio atoe. Akaishi kwenye maisha ya dhiki na madeni na kutokuongezeka. Alipotoa sadaka ya fungu la 10 kamili, economic growth yake mliiona. Kwanza ni kitoto kidogo cha kike lakini kina hela. Lakini ana brain, hata akizungumza hapa unamuona kabisa huyu binti ana akili, ana uwezo. Ndani amekuwa sadaka. Sasa ukiona unazuiliwa kutoa sadaka, shetani amekusudia uendelee kuwa maamuma, bumbuazi. Kwenye hiyo taaluma ya kisheria utakuwa bumbuazi, utaitwa tu kwa jina wakili msomi bumbuazi, injinia msomi bumbuazi. Hivyo fanya biashara bumbuazi. Wenzako wakingamua hiki, wakienda we hauna, umekaa pale kwa sababu umelaki, umekosa ukuaji binafsi, personal growth. Ibrahimu akauliza, nitajuaje? Nitajuaje habari ya future yangu? Akamwambia nitolee sadaka. Sasa mimi leo sijui. Na najua kuna watu ambao hapa hata hawakukumbuka kama leo ni sadaka ya fungu la 10. Kabisa, umetoka nyumbani honestly hukumbuki kama leo ni siku ya fungu la 10. Ila umepewa bahasha na mzee wa kanisa na umeshaweka huko sadaka yako ya ili mradi. Mimi ni mfugaji pia wa ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe wa maziwa ukamlisha ili mradi, utapata na maziwa ili mradi. Tunapozungumza juu ya kujiandaa na mavuno ya mwaka huu, nataka nikwambie tu kwamba hakuna kitu kinacholeta growth. Yaani ukianza kujua namna ya kutoa sadaka, inafungua akili yako, inafungua brain yako kwa kiwango cha hali ya juu. Sijawahi kujua. Na kuna gharama, kuna sadaka za gharama. Ibrahimu alimtoa mtoto wake wa pekee. Kuna sadaka za gharama. Inawezekana kuna sadaka hizo za ghafla bin vu unazokutana nazo, lakini kuna sadaka ambayo unaigharamia. Unasema hii ni gharama, nataka kutoa sadaka. Utoe sadaka mpaka ukumbuke kwamba uliwahi kutoa sadaka. Kama Ibrahimu inakumbukwa aliwahi kutoa sadaka. Mungu anakumbukwa aliwahi kumtoa mtoto wake wa pekee. Yesu anakumbukwa aliwahi kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Wewe unakumbuka sadaka ya mavuno ya mwaka jana ulitoa nini? Balaa. Kuna ambao mwaka jana wenzao wameombea sadaka zao, wameleta vitu hapa madhabahuni, vimeombewa, vimenadiwa, umevinunua, viko nyumbani kwako, haujawahi kulipa mpaka kesho. Alafu unasemaga tu naona kama na pepo la kukataliwa. Una shetani wa kukataliwa? Mchungaji, naona sijui niliingia ingiaje kwenye madeni. Yaani wewe hujui uliingia ingiaje. Alafu kuna wengine ambao wala sio kitu ambacho kimeisha. Wengine walileta mavuno ya friji hapa, ukanunua friji na hata leo umeweka viporo vyako. Alafu unajaribu kupotezea kana kwamba haukumbuki tena. Wengine mlinunua nguo, mlinunua viatu na hata kwenye ibada hii umevivaa na pochi. Hujawahi kulipia. Yaani unajipotezea kwamba hujawahi. Wengine sasa mmekula majogoo, supu, michele, mmekula, ukapikia na watoto wako wakala, wakamaliza wakakwambia asante baba, asante mama. Hujawahi kulipa. Halafu unasema mtoto wangu shuleni hana growth. Hakui, mchungaji. Yaani haongezeki, akili yake inazidi kudumaa tu. Imechanganyika na ile supu ya supu, mavuno ya mwaka jana. Unajua kuna vilaana vingine kwenye maisha yetu jamani. Nilikuwa nauliza wazee wa kanisa, wananiambia mavuno ya mwaka jana mpaka leo zaidi ya milioni 70 hazijaletwa na tunaanza mavuno mengine. Nilishaenda kwenye usharika mmoja nikakuta mavuno yalikuwa zaidi ya milioni 400. Yaani madeni yamerundikana milioni 400 ziko kwa mikononi mwa washarika kwenye mavuno, hawajalipa. Na nikafika kwenye ule usharika nikasema ili Mungu aonekane hata kana watu wanaowadai, maanake Mungu ni Mungu asiyeenda na wajinga, atawafisha kwa hasira. Kwa kuwa Mungu amenipa mamlaka kama mchungaji. Nikamwambia baraza la wazee. Baraza la wazee lilikuwa lina Wachaga, tukabishana mle Wachaga wataki tu waseme. Nikamwambia wazee wa kanisa kwenye usharika ule, hamtabarikiwa wala usharika huu hauwezi kwenda. Maana watu wamekula vya Mungu, wamemkopa Mungu, wamekula madhabahuni, wamefanya dhihaka mbele za Mungu. Na kwa kuwa Mungu amelituma kanisa na nguvu na mamlaka ya kusamehe uovu, akasema wowote mnaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mnaowafungia wamefungiwa. Hawa nikiwafungia watafungiwa milele. Kaomba baraza la wazee, naomba mniruhusu nije kanisani Jumapili kutangaza msamaha wa dhambi na ya kwamba tumewasamehe hawa watu ambao wanadaiwa na usharika. Tukafika, tukafanya ibada, tukawaambia washarika hii ni ibada maalum. Ni ibada ya Jumapili, lakini tukatenga kisehemu cha msamaha kwamba ninyi sio wote, lakini wachache ni majangili. Mmemwibia Mungu, imeandikwa, mmeniibia. Tena mnauliza mmeniibia kwa kio? Tumekuibia kwa namna gani? Kwa sababu mmeiba sadaka zangu na zaka, mmeiba. Sasa kama umemuibia Mungu, hivi kibaka na mwenye mali wanaonana? Mchungaji mmoja alivamiwa na majambazi. Jambazi wamekuja, wamevunja milango, wamekata na mashini, wamekata na magrill, wamekata, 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 wamefika, wamekuta grill la dirisha, wakawa wanakata waingie sasa chumbani kwa mchungaji. Mungu akamtia nguvu yule mchungaji, akaenda taratibu. Sasa unajua ile mashine ya kukata, na yeye mwenyewe ameegemeza kichwa kwenye ukuta hivi. Mchungaji naye akapitisha taratibu chini ya pazia, akaenda akamsalimia yule mwizi kwenye sikio. Jambo mwizi. Huyo mwizi alikimbiza wenzake na ile mashine akawakata na ile mashine. Na hakumtishia, alimsalimia. Kwa hiyo mwizi na mwenye mali hawawezi kukaa pamoja, hata kama Mungu angekwambia jambo jambazi, bado utatimua mbio tu. Manake mwizi ana salamu hii ni ya namna gani? Jambo.
Katika mazingira haya mwizi akatimua, wote wakaondoka. Na yule mchungaji alitumia jambo mwizi, neno moja tu, jambo mwizi. Maana alijua kabisa huu mwizi, lakini ujambo. Sasa yule akasema kama amenisalimia huyu jamaa na mashine gani, haiwezekani kwamba yuko hivi hivi. Akatimua mbio. Kwa hiyo hakuna amani. Tukasimama pale kwenye ule usharika, tukaongoza liturujia ya kusamehe, tangaza msamaha wa dhambi na kusema deni la mavuno yote na madeni yaliyokuwepo kwenye usharika na wale waliokuwa wameweka nadhiri tumesamehe, ili mpatane na Mungu. Na sisi tumewatangazia msamaha wa dhambi kwa mamlaka ya kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu. Wale watu wakasamehewa, tukaanza kuona milango yao inafunguka. Maana usharika ulikauka, wakaanza kufunguka, kaanza kufunguka, kaanza kufunguka, na tukaendelea mbele. Mwisho kwenye usharika ule tulipata kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tulifanikiwa sana sana. Nikisema sana namaanisha sana. Watu walibarikiwa sana. Lakini baada ya kutangaza msamaha, sasa nilimuuliza mhasibu na kamati ya fedha, nikawauliza, enyewe kamati ya fedha, mpaka leo tunadai shilingi ngapi za mavuno? Yaani nilivyo hapa usharika huu, yani mlivyo hivi mmekaa kwenye kiti, Mungu anawadai milioni 290 zinaenda milioni 300 za mavuno tu kwa miaka kadhaa. Na mimi narudi tena kwenda kukaa na baraza langu nione tuwafanye nini. Na nilifundisha somo kama hili nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Kafundisha kama leo nilivyofundisha juu ya nadhiri isiyoondolewa na madhara ya nadhiri isiyoondolewa na kukaa na sadaka ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Akatokea mzee mmoja, nilifundisha Kariakoo mwaka 2015. Na sadaka, usidanganyike, haisahaulishwagi hata ujisahaulisheje. Utakuwa unajitahidi kupotezea, lakini sadaka ya Mungu hata ujisahaulisheje haisahaulikaki, kwa kuwa dhambi yako ipo. Nikafundisha kama leo. Growth, ukuaji binafsi unavyozuiliwa na sadaka. Yule baba akaja ofisini kwangu, ni mtu mzima, alikuwa mzee wangu wa usharika pia. Ananiambia, mimi nimekuja kwako mchungaji kwa somo la Jumapili iliyopita. Nini? Nimeleta sadaka yangu. Ya nini? Sadaka ya mavuno ya mwaka wa 85. Usharika wa Muhimbili, aliyeongoza ibada ni Baba Askofu Sendoro. 85. Akanambia, nikamwambia kwa nini? Akanambia ulivyofundisha mchungaji, nina kiwanja changu, yani hapo ndio tunasema moyo wangu uko hapo, ni shamba kubwa zuri, nimekata viwanja prime area. Ametokea mtu from nowhere, ameenda mahakamani, ana hati, mimi nina hati. Yaani kiwanja changu kinachukuliwa nikiwa ninaona, na sio kiwanja kimoja, ni project ya billions, na ndio kitu changu cha mwisho cha uzee wangu nachokumbuka kwa maisha yangu. Lakini si hivyo, nimesomesha watoto hawaajiriwi, nimehangaika na maisha yangu, sioni nikisonga tangu nimeretire mpaka leo ni shida. Sasa ulivyohubiri juzi, nikasema mimi nakuletea wewe Sendoro yupo lakini siendi kwake, nakuletea wewe uliyehubiri, uniombe, unitangazie msamaha wa dhambi, alafu nione, manake wiki ijayo nakwenda kwenye hukumu. Nimeshashindwa kesi hii mara mbili, nimekata rufaa mara ya tatu, lakini usiku nimegundua ninadaiwa na Mungu. Nikamwambia, wakosaji fikirini mwisho wa njia zenu, hamwogopi kupotea vibaya kuzimu. Rudi, rudini ke Mwokozi, huruma hawa.
Njoni tu kwake. Nikamwombea na kumtangazia msamaha wa dhambi na kuibariki sadaka yake. Nikampigia mchungaji wa Muhimbili, kaambia kuna sadaka ya mavuno ya mwaka wa 85. Sema mchungaji umesahau mwaka wa 85. Kwa hiyo uje uichukue. Akaja mchungaji wa Muhimbili na ukaiombee ili huyu jamaa afunguliwe. Nataka nikwambie mpaka kesho ile kesi alishinda. Mungu alifungua maisha yake, mambo yake aliyokuwa amepooza Mungu akayafungua, na familia yake ikafunguliwa, na watoto wake wakafunguliwa. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ni rafiki yangu na mpaka leo ni mzee wangu, tunaheshimiana sana hapa mjini, na hata anapotoa ushuhuda anakumbuka, anajua kile ambacho Mungu alifanya katika maisha yake. Kuna mambo gani ambayo alaye anaharibu? Unashangaa unapoteza millions of money, unapoteza fursa, unapoteza vitu ndani yako. Wapendwa, tunapoanza masomo ya uwakili ni Jumapili chache, lakini zenye msingi mkubwa sana katika maisha ya watu. Kuna mateso ambayo si yetu. Mungu atusaidie sana katika mwaka huu. Sasa kumbuka, ni nadhiri zipi ambazo umeziweka hapa kwenye madhabahu? Tuna ujenzi wa shule tuliweka tarehe 1 Mei mosi, ni juzi. Tuna viwanja vya usharika, tuna vitu kadhaa ambazo umeweka nadhiri. Haukunidanganya mimi, ulimdanganya Mungu. Jumapili ijayo nitaendelea kufundisha ujue namna ambavyo sadaka ambayo imecheleweshwa au kupunguza imebeba mauti. Alikufa, walikufa watu wakati wa kina Petro. Agano Jipya, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Anania na Safira, kilichowaua si kitu kingine, kifo cha marehemu kimetokana na kupiga panga sadaka ya Mungu. Hilo tu, kifo cha marehemu. Walikubaliana, waliweka nadhiri, alafu hawakutimiza nadhiri, wakafa. Inawezekana hujafa kimwili, lakini kifikra umekufa, kiroho umekufa, kihuduma umekufa, kisiasa umekufa. Na tena hapa nikumbushe wanasiasa. Wanasiasa ni mabingwa kweli, baadhi ya wanasiasa. Acha niseme baadhi, nisiwachanganye wote. Baadhi ya wanasiasa, some of them, baadhi ya wanasiasa ni mabingwa wa kusimama kwa sababu ya kulinda status na kuweka nadhiri. Hii nitasapoti mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri, nitasapoti hii, nitatoa milioni kadhaa. Sasa uchaguzi mwakani, tuone sasa. Na sadaka ulizonazo ambazo umezishikilia mikononi mwako, huwezi kupata kibali cha kura hata kidogo. Kwa nini watu wanapoteza nafasi zao? Ni mabingwa wa kuweka nadhiri. Wameenda kwenye maharambee mengi, wameitwa wanasiasa. Kama unafanya siasa, fanya kwenye jimbo lako, usifanye siasa kwenye madhabahu. Kama umeweka nadhiri ya sadaka, iondoe hiyo sadaka, vinginevyo wafa. Wanasiasa ni maarufu kweli kuzungumza na kuweka nadhiri kila madhabahu. Ameitwa mgeni rasmi hapa, amesema, anapigiwa makofi, anapewa na kuandaliwa mgeni rasmi, amepewa na ndafu. Unakuta usharika ni mdogo, usharika maskini, wanajenga kwa shida, wametafuta na mbuzi, wanampa na mgeni rasmi zawadi. Akishaondoka arudi, hatoi hata mia. Alafu anashangaa ametumbuliwa. Utaacha kutumbuliwa wewe? Na bado umetumbuliwa, umeambiwa ukakae na mkeo nyumbani. Sasa mkeo naye atakutumbua tena, utaamini. Kwa nini? Sadaka. Sadaka. Mimi ninafahamiana na watu wengi, marafiki zangu wengi wana siasa. Nawaambiaga kila siku, heshimuni sadaka. Msilete mahadi yenu hapa, utakuja kuweka bomba zitakuwa zinatoa maji badala ya maziwa, maziwa badala ya maji. Ukafikiri na kanisani tutakuja kusema hayo hayo. No.
Propaganda za siasa kule, madhabahuni unazungumza na Mungu muumbaji wako, na matokeo yake ni wazi. Nasema nina vita kazini, nimechukiwa, sikubaliki, nimefukuzwa kazi, nimeondolewa kwenye uteuzi. Utaacha kuondolewa, unadaiwa na Mungu. Madhabahu ya Mungu inakufuatilia. Una sadaka ulipigiwa na vigelegele, watu masikini wakaamini huyu mtu amesema hapa madhabahuni. Kumbe ulikuwa unatengeneza status yako ya kisiasa, unayo sasa. Sasa ambao wanasema hizi ATM mgima mgima imeondoka yote nzima nzima. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Wote, wote kabisa, Wakristo, washarika, tunapoenda kwenye mwaka wa mavuno, usiende kwenye mwaka wa mavuno huu ukiwa una deni hata siku moja. Mwambie Mungu, na kuomba unisaidie. Nilipokea sadaka ya mavuno ya mwaka wa 85. Mimi sijui ya kwako ni ya mwaka gani. Na umeahidi na umeendelea na maisha yako. Na kila siku unakumbushwa. Na umeshapata madhara, umepoteza some millions of money. Na bado unaendelea kupoteza. Na haukui, biashara haikui, karama haikui, huduma haikui, haukui kisiasa, haukui kwenye uongozi, haukui kwenye influence, haukui. Mungu akusaidie uongezeke na kuzidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema muda wa mbingu na nchi udumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma, na ikawe kwako kwa jina la Yesu. Pawepo na kupanda, pawepo na kuvuna, pawepo na kuongezeka, pawepo na kupokea. Washindi waseme amina. Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninaomba usimame mahali uliposimama. Simama, simama, simama. Nitatafuta nafasi ya wiki kadhaa kufundisha hii personal growth, namna ambavyo inafanya kazi katika maisha yetu. Lakini nasikia kuomba na watu wachache ambao wanasema, mchungaji, ndani yangu nimepita kipindi cha udumavu wa ndani. Yaani unajua umedumaa ndani na una feel kwamba umedumaa. Mambo yamestuck, hayabadiliki, yako pale pale. Unasikia tumesema tumeongeza hema, tumeongeza ibada zinaanza mapema. Unasikia madhabahu inakuwa, lakini wewe hauendi. Nakupa favor ya kukuombea. Uko hapa ndani, unahitaji Mungu akupe kuzidi na kuongezeka. Njoo kwa haraka hapa, njoo upesi. Majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma. Muda wa mbingu na nchi udumupo, majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Tumeumbwa katika asili ya kuongezeka. Njoo hapa. Unafanya biashara haiongezeki, taaluma yako haiongezeki, watoto umewapeleka shuleni hawaongezeki akili. Yaani hivyo kuna vitu vimesimama, vimestack. Nataka nikuombee. Dunia hii imejawa na kuongezeka. Imejawa na kuongezeka. Asili ya dunia ni ya kuongezeka. Na tumeumbiwa katika kuongezeka na kuzidi. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni wengi. Mungu alisema na mimi. Aliniambia ni mamia na maelfu ya watu. Sio ninyi tu hapa. Na walioko huko Marekani, umekaa miaka 30, miaka 50, miaka 20, miaka 10, umekaa Marekani. Hauna tofauti na mkazi wa hapa kwangu Tegeta kwa ndevu. Hauongezeki. Umekaa Ulaya, hauongezeki. Umefanya biashara, umechukua mikopo na mikopo na mikopo, lakini hauongezeki. Nataka niombe kwa ajili. Ni nyakati za kuomba na ni wakati wa tofauti katika maisha ya watu walio wengi. Na wale ambao wana karama, wale ambao wana vipawa, wale ambao wana huduma ambazo haziongezeki, haziongezeki. Umefungwa na kamba za mauti. Nataka niombe kwa ajili yako. Wewe ulioko hapa, wale wanaoabudu na sisi online, wanaoabudu na sisi kwa njia ya radio, nataka niombe kwa ajili yako. Inua mikono yako juu. Funga macho yako kabisa, inamisha kichwa chako. Rudia maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii ya Jumapili. Na asubuhi hii, siku ya kwanza ya mwezi wa 9, ni siku ya kumbukumbu ya kukumbuka kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema, e Bwana, ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo imenisababisha kuto kuongezeka, ninaungama hiyo dhambi na kuitubia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na ipo mauti Iliyoua maisha yangu, iliyoua hatima yangu, iliyoua fikra zangu, iliyoua maisha yangu, ninaomba rehema na hiyo mauti ikaondolewe katika jina la Yesu. Kila kifungo mahali popote ambako nimeapizwa au nimenuizwa, chochote ambacho nimenenewa kibaya cha uharibifu, ninavunja hizo laana katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja vifungo na nira na kuta na viambaza mahali popote ambako nimesomewa kila aina ya kisomo cha falaki, maapizo, manuizo, roho za kichawi na kiganga zikafunga maisha yangu. Tangu leo ninatangaza nimefunguliwa kwa damu ya Yesu. Najipatanisha na madhabahu yako tangu sasa, nimepatanishwa kwa damu ya Yesu. Pawepo na kuzidi, pawepo na kuongezeka, pawepo na ukuaji katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika chache unapoomba na mimi ninapoomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa walioijia nyumba hii takatifu, na kwa kuwa nyumba yako itaitwa nyumba ya sala. Baba, ninaomba rehema juu yao. Umelituma kanisa na nguvu na mamlaka ya kusamehe uovu na kuachilia dhambi. Sema wote mnaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mnaowafungia wamefungiwa. Baba, ninawatangazia watoto wako msamaha wa dhambi tena, na umekwisha kuwatangazia msamaha wa dhambi katika ibada hii. Ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Ninaomba e Bwana, damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, kanene mema kinyume cha mabaya, kila aina ya ubaya, kila aina ya maagano ya mateso, kila aina ya laana yenye uhalali inayowatesa maishani mwao, vifungo vya kila namna, kamba za mauti zilizozuia roho ya ukame na ukaufu na jangwa na utasa, kila aina ya jangwa, kila aina ya utasa, achia maisha ya watoto wa Mungu tangu leo. Ninaziombea kazi za mikono yao, ninaombea maisha yao binafsi, pawepo na ukuaji wa ndani, pawepo na kuongezeka ndani, pawepo na ukuaji binafsi ndani yao. Baba, uwaongeze, uwazidishe, uwafikishe kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ikawanenee mema. Nimezibariki kazi za mikono yao, nimeombea maisha ya watoto wako. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale walioweka nadhiri, na Mungu umepitisha fedha kwenye mikono yao mara nyingi, lakini hawakuweza kuiondoa nadhiri katika maisha yao. Ninawaombea hivi leo Baba, uguse maisha yao, ukawabariki, ukawasaidie waweze kuondoa nadhiri zao. Warehemu e Bwana, na usamee kabisa uovu wao. Damu ya Pasaka, damu ikawanenee mema sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watoto wako hawa waliofika hapa mbele, kila mmoja kwa jina lake, na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio, ninawafunika na uwepo wako na nguvu yako ya ajabu. Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Wabariki e Bwana kazi za mikono yao, ukawazidishe na ukawaongeze. Ninawabariki kwa mbaraka wa Isaka, kipimo kimoja kwa 100. Acha shilingi moja ikazae shilingi 100, na euro moja ikazae euro moja, na dola moja ikazae dola 100. Hivyo ndivyo ulivyombariki Isaka, kipimo kimoja kwa 100. Baba, ninawabariki watoto wako katika kipimo kimoja kwa 100. Wape kuongezeka mara 100 zaidi kwenye hiyo karama, kwenye hiyo huduma, kwenye hicho kipawa, kwenye hiyo kazi. Wape kuongezeka zaidi kwenye taaluma zao. Wabariki sasa na milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba msimame. Naye Mungu akasema, nendeni mkazae, mkaongezeke, mkazidi, mkatiishe, mkatawale na kumiliki. Na mimi ninawatuma, nendeni mkaongezeke, mkazidi, mkatawale na kutiisha. Mungu awape kuongezeka katika kila kitu mnachokifanya, kiende kikafanikiwe. Enendeni na uweza wa Bwana uko pamoja nanyi. Pigie Bwana makofi mengi, nisikie tarumbeta wakiimba.